Na mtazamaji, tunaendelea na Sema na Citizen tukiwa tuko katika maeneo ya Amu hapa katika sherehe hizi za utamaduni. Mtazamaji, kama wewe ni mwanahistoria, umepita pita, umetembea, ushafika katika majengo ya bunge, ushafika katika bunge letu la kitaifa, na ukifika katika bunge letu la kitaifa kuna ile milango ya kuingia bungeni huwa imeweza kutengezwa milango madhubuti, alafu imechorwa kwa ustadi wa kipekee, na aliyechora ustadi ule si mwingine ni marehemu Abdalla Ali Skanda ambaye aliaga dunia, lakini mzaliwa wa hapa Amu, amefanya ile kazi, na kama yupo hivi sasa tukimkumbuka kwa mengi, tunamkumbuka kwa vitu viwili, kwamba wale wote wanaokuwa na ubunifu wa kuchonga haya maua na hii mitindo katika milango hii ambayo ina thamani kubwa sana katika Afrika Mashariki, milango ya Amu, basi wamefundishwa na marehemu Abdalla Ali Skanda ambaye pia historia yake, kumbukumbu yake ipo katika milango ya bunge letu la kitaifa. Na hapa nipo na mjukuu ambaye hata yeye naye alifunzwa na babu. Babu ameondoka, anaienzi kazi, anasema na sisi tunaendeleza pale ambapo mzee aliachia. Karibu sana mzee wangu, na shukran sana kuweza kutupa historia hiyo ya babu, kwamba leo hii tuko hapa, nyote nyinyi ni matunda ya babu. Je, hii kazi babu alifanya kwa miaka mingapi kabla umauti wake? Majina yako nitakushikia tu.
Kwanza mimi niwajulishe jina yangu ni Ghalib Muhdhar Ali, kwa jina ya duka yangu ni Al Hussein Handcraft Lamu. Hakika mimi ni mwanafunzi wa wanafunzi wa babu yangu mzee Abdalla Skanda. Huyu ndio alikuwa fundi wa Lamu peke yake, alikuwa akifundisha watu na ametengeneza vitu vingi katika Lamu. Hata Nairobi ile parliament mnayoona, milango alitengeza yeye mwenyewe kwa mkono wake. Hakika ni mbao ambao ni mzuri sana, yaitwa mbamba kofi. Mbao kama hizo haziogopi jua wala mvua, ni mbao very strong. Ingawaje kwa kipindi hii serikali imezuia kwa sababu isije zikamalizika, zimepewa muda kisha zitafunguliwa. Kwa hivyo pia tunamuomba rais wetu pia, kwa muda umekuwa mrefu tangu mwaka juzi tuliomba na hatujaruhusiwa, pia tunamuomba turuhusu.
Na mtuze swali moja, ni kwa nini milango hii ina utofauti na ni kwa nini milango ya Amu ni ghali kushinda milango yoyote unapokuwa umetembea nchi za Afrika Mashariki?
Wajua milango ya Lamu lazima iwe tofauti kwa sababu hii carving mnaiona inachukua long time na fitting zake ni very strong na hailiwi na mdudu wala haiharibiki na mvua. Ni milango ambayo imetengezwa kiuimara sana, hata mwizi akitaka kuivunja ni ngumu sana. Huwa tunaifanya very strong. Kwa hivyo imebidi iwe bei nyingine. Kwanza ubao wenyewe si rahisi kupatikana. Ubao wenyewe ni ubao ambao kama nilivyoeleza unalindwa mpaka na serikali. Ni ubao waitwa Mbamba Kofi. Namba 2 yake inaitwa Mvule. Kwa hivyo ni ubao wenye thamani kubwa sana, ndio maana ikawa bei iko juu.
Na mtazamaji, nafikiri waweza kunishikia tu hii kidogo kaiweka pale, tuendelee mbele. Kama ni mtu ambaye ushapata vitabu, umepata nafasi ya kusoma soma vitabu, umeweza kusoma kitabu cha dini, kama wewe ni Muislamu, Qur'an ama Biblia, ni mojawapo ya vinavyotengezwa vinavyokusaidia kuweka Qur'ani yako, kuweka kitabu chako, kuweka Biblia yako na kusoma. Na hii kuna utofauti. Hii ni ya enzi na enzi, sivyo?
Ndio wakati huo kulikuwa hakuna stand za mambo hii ya sasa, stand za kizungu. Ilikuwa ni hii stand peke yake inaitwa buko stand kizungu, kwa Kiswahili jina lake haswa linaitwa marfaa.
Marufaa.
Na huu ujue ni ubao mmoja peke yake, lakini tuna utaalamu wetu tumeweza kuupasua kwa njia ambazo sisi twaelewa. Tunaukata mpaka inakuwa ni buko stand. Na hii haisaidii kwa Muislamu peke yake, hata Mkristo anatumia kuweka Biblia, na wale wapishi bora wakiweka kwa jiko yao wanatumia kama cooking book, wanaweka na huku wakisoma.
Aha. Hawa dada zetu hawa wa kizazi cha YouTube.
Dada zetu wakiingia kwa jiko wanaweka kwa meza, alafu wanaweka kile kitabu.
Aha.
Hii haimaanishi kwamba ni kitu ambacho kigumu.
Na
Zamani kulikuwa hakuna mambo ya hii mambo ya kisasa, meza, walikuwa wakikaa kwa jamvi wakiweka, kisha wakiweka kitabu yao Qurani wanasoma.
wanasoma.
Watu wa Biblia pia tumeshuhudia katika vitabu vingi wamesoma kwa hii.
Na mtazamaji, nitakuonyesha kwa kifupi kabla nimpeleke aliko Lulu, na ukiangalia tofauti ya hiyo ya zamani, hii ndio ya kiasili ambayo sana asili yake anasema ya Wahindu ndio wameweza kutengeneza hii ya sasa ambayo imekuja, lakini inafanya majukumu yale yale ya kusomea vitabu iwe vya kidini ama nini, na pia vile vile kuna baadhi ya michoro mizuri tu ambayo inatengenezwa kwa samaki. Ukiangalia ni mbao imechorwa na imetengenezwa samaki, unaweza kununua ukiwa katika nyumba yako, biashara yako, kama vivutio, kama nakshi zile za kuweza kuvutia na kufurahisha wateja. Kwa kumalizia tu Ibra, kabla niweze kumpeleka, kuna ile michezo ambayo inachezwa sana hapa Amu, watu ambao wanacheza michezo, ukiangalia pia kazi ile inatengezewa hapa. Hii ndio mbao ambayo inatengenezwa na baadaye inachorwa vizuri, inatobelewa mashimo ambao baadaye kama ni mtu ambaye ushacheza utajifunza kucheza. Huno mchezo tukiwa wadogo tuliucheza sana tukiwa nyumbani kule. Kwa hiyo yote haya yanafanikishwa na hawa wazee wetu, na mimi nawapa kongole kwa kazi nzuri. Kwa kumalizia, kabla nimpelekee Lulu, neno lako moja, unawaambiaje watu ambao hawathamini mila na tamaduni zetu?
Wale ambao hawathamini ni kama wapoteza wakati, kwa sababu utamaduni ni mzuri sana na utamaduni ndio unaotulea sisi, lakini yote imesababishwa na umaarufu wa kampuni yetu ya Citizen kutuonyesha namna kusambaza. Sasa kidogo watu wameelewa utamaduni nini, na imefaidisha sana hii kampuni yenu, na Mungu aibariki. Tumefurahia sana, na haswa kwa kuja Lamu kama wageni wetu, ni kitu kimetufurahisha. Bila nyinyi kutujulisha, ingekuwa utamaduni watu hawaelewi. Utamaduni ndio uliotulea sisi, wazee wetu na ndugu zetu, na hata mpaka kesho serikali inalinda majumba ya zamani, inalinda vitu vya zamani.
Na bila shaka na kwetu sisi kama Citizen, kwa familia yenu tunamuombea bado Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu mahali alipo marehemu Abdalla Ali Skanda ambaye ameweza kuwafunza wote. Ukitembea Lamu ukiona mtu yote ambaye ni mjuzi, ni gwiji, ni bingwa kutengeza hii milango, jua basi amepitia mikononi mwake marehemu Abdalla Ali Skanda. Na bunge la kitaifa ndo ambaye aliweza kuweka athari yake kubwa sana kwa kutengeza milango kwa mikono yake, kuichonga maua kwa mikono yake, na mpaka leo hii milango ile inadumu. Kwa kweli anastahili kuenziwa na anastahili pia kukumbukwa kwa dua na maombi. Kutoka hapa mtazamaji, na kupeleka upande wa pili Lulu Hassan akiendelea kuzungumza na wakazi wa Amu na wageni waliomiminika katika siku hii ya leo, ambako kesho ndio mwanzo mkoko na alika maua. Kesho kutwa anataka kuondoka ataambiwa aende, atakayebaki ataambiwa zidi kukaa. Yote baada ya muda usio mrefu.
Barabara kabisa, mtazamaji, kama unavyoona tuko katika hii inaitwa jeboti Punda Maji, ukiwa nami Captain Lulu nikiwa na Captain na Nurain Mohamed.
Punda maji. Nurain Muhammad Bakar.
Mtazamaji, anafanya na shirika la Msalaba Mwekundu Kenya Red Cross, na hii leo atatujuza mengi zaidi. Anasema kwamba bahari ina siri nyingi. Bahari ina siri gani, Nurain? Lakini wakati unazungumza pia uangalie boti, sije tukapeleka mahali ambapo sipo.
Uko sawa?
Ehe. Bahari ina siri gani, Nurain?
Ina siri nyingi.
Ehe.
Ya kwanza, mtu akianguka kwa bahari, akisha kuanguka kwa bahari, ile time ambayo utakao kumpata ni 24 hours. Anaacha chini, anakuja juu. Na kama ni mtu ameona lile tukio, huwa ni pale pale tunaenda kumtoa kwa maji.
Ehe. Na mbali na hiyo umesema kwamba umeokoa wengi.
Ndio.
Ehe.
Kulikuwa na boti hapa ilikuwa inaenda usafiri wa Mokowe,
Na naona tunaenda kugongana. Ehe.
ikagongana na boti ya mafuta pia. Boti ya abiria na boti ya mafuta ziligongana. Tuliwahi kutoa wasichana 6.
Stop, please. Ehe.
Tulitoa wasichana 6 kwa hiyo maji usiku huo huo. Na kuna wengine pia walikuwa
Ukisema wasichana sita mliwahi kuwatoa.
walikuwa washafariki. Maanake tulipopata information kutoka nyumbani kufika hapo tulichukua kama dakika 15. Na tukifika pale maeneo tayari washashika maji. Wajua wasichana walishindwa na ile mabuibui yao, hawakuvaa safety pia kuwasaidia, lakini tukienda tukifika hapo sisi tuliwapata tayari wako kwa mchanga chini.
Kwa hivyo kwa anayetutazama unasema wasichana kama hao hivi, ina maana ni kwamba ni kujua kuogelea, walikuwa hawajui kuogelea, ama hata kama una ujuzi wa kuogelea, kama ni kuzama unaweza zama?
Hata sisi makapteni huwa tunafariki mbele. Hatuna tofauti na madereva barabarani. Ni sisi baharini pia huwa tunafariki mbele kwa sababu panic. Umebeba abiria hapa, wataka wafike salama, warudi salama. Sasa katika ile kubabaika kwa bahari, kushindana na mawebs, captain akipanic, watu wote wameenda.
Na kuna kisa ambayo kiliwahi kutokea.
Ndio.
Kuna mwaniaji mmoja, I think ni wa eneo bunge moja hapa eneo la Lamu, aliweza familia yake nzima iliweza kuangamia katika bahari hii.
Ndio. Ndio.
Hebu tueleze kisa hiko ilikuwaje?
Ilitoka boti maeneo ya Kizingitini,
Ni mbali kutoka na hapa.
ni Pate Island.
Aha.
Hiyo sisi tunaita Pate Island. Wametoka huko wanaelekea Lamu. Walipofika njiani ikabadilika hali ya anga. Kulikuwa na mvua, kulikuwa na mipepo tofauti tofauti. Ile boti yao ika capsize.
Ukisema kulikuwa na mvua hivi, ina maana kwamba huwa hakuna communication between captains, ukiambiwa kwamba bahari imechafuka, hali si nzuri, ama ilikuwaje?
No, sisi tunafuatilia mambo ya signal hapa KMA, wanatutaarifu mambo ya bahari. Kama kutakuwa na changamoto za bahari, kuna mawebs nini, lakini sisi kama watu wa Lamu tunadaisha kwamba tuko na full experience. Hatutaki kufuatilia hii mambo ya kuona kwa vitabu. Sasa kama huyo captain alitoka ikiwa hali ya anga mzuri, akifika mbele akaiona ile hali ya anga imechange, wenzake waliweka anka kuacha ile hali ya anga, yeye akaona wacha wanie kwa sababu ya masaa ya ndege,
Wakasimama. Oh, kwa hivyo mheshimiwa alikuwa anakimbilia Manda.
anawania kukimbilia airport.
Aha.
Sasa yeye hakufika airport, na tulijaribu kupata ile formation kwamba kule Kizingitini ametoka na Lamu hakufika, na airport pia communication hajafika.
Hajafika.
Sasa tunapata ile formation ilikuwa muda wa saa 1 usiku magharibi, ambapo ni around 6:30.
Aha.
Watu kutupigia masimu, Red Cross mko wapi, county mko wapi, kujeni, huyu jamaa hajaonekana. Sasa na ile position ambayo tumeambia sisi tuende, sio hakuna aliyeona ile tukio. Sasa sisi tumefanya kudirectiwa tu, ambaye endeni pale, na wakati mtu amezama huko. Sisi tukapiga patrol huku na wakati mtu yuko huku nje. Sasa ile second day asubuhi ndo tukaanza kupiga patrol huku nje, ndo tukawahi kupata ile mili ya wale watoto. Mimi nilipata ile the last one, alikuwa hawezi bebeka, tukamzika tu kwa bahari hapo hapo kabisa.
Alikuwa ameharibika kabisa. Nikisema alikuwa ameharibika, alikuwa labda ameliwa, amefanya.
No, hii bahari after 24 hours ikipita, hiyo kuna wadudu wa chini ya maji wanakula hizi sehemu neti.
Ah.
Anakula kula hizi zote za makapwa, anakufanya mweupe.
Aha.
Sisi tunaita ngololo, wadudu wenyewe wanaitwa ngololo.
Aha. Aha.
Au wanakula usiku, asubuhi ukiamka, hizi zote ashachukua, anaangalia hizi soft things.
Wadudu. We?
Sasa na pindi pale tumempata ile tumbo alikuwa ameshafura, na ukimbebeba ukimpeleka kwa majumba ataweza ile harufu kushikika. Sasa sisi tuwaona afadhali tu zike pale pale, ndio.
Tukamzika huko huko baharini.
Na wako wengi nimezika zika baharini pia, mkitaka kuona hiyo kaburi zao, hiyo sehemu ya Pate Island na Manda Bruno hapo.
Upande gani? Ni umbali wa kilomita ngapi labda?
Hapa mimi kwa hii boti yangu mimi naweza kwenda kwa 30 minutes.
30 minutes. 30 minutes ni mbali sana. Lakini kati ya familia ambao waliweza kuangamia, inaaminika kwamba yule baba ambaye alikuwa ndio mwanasiasa, yeye hakufariki.
Ndio. Hakufariki, yuko.
Mlimpata akiwa wapi?
Yule alipatikana na boti zingine. Kwa sababu yeye alikuwa ameelekea huku na sisi zile direction ambazo tuwapewa na watu wa kusikia. Na mimi wasipendi hivyo. Hapa Lamu wanapenda ule aliona. Ndio maana mimi napata mbele. Kwa sababu ukipata hizi formation za Kilamu utaambia huyo amesikia, huyo ame nini. Mimi sasa nauliza yule aliyokuwa kwa tukio. Sasa yule alikuwa kwa tukio ananifanyia mimi pia kazi yangu iwe rahisi. Akiniambia huyu jamaa amezama hapa, mimi najua nikienda this side nitampata.
Ndio utampata. Na alipatikana katika hali gani?
Akiwa tabani sana. Sababu sisi hukupata maiti, yeye huku amepatikana na boti nyingine. Akaletwa hospitali Lamu King Fahad.
Ndio mkamwambia kwamba familia yake yote imeangamia.
Alielezewa pole pole na wazee, wajua huwezi kumuelezea. Yeye mwenyewe pia aliwaona mmoja mmoja akienda. Alimuona wa kwanza amechoka, ashaacha ameenda, walikuwa wameshikilia vitu.
Wote wakaangamia.
Kapotea moja moja.
Bibi, watoto.
Bibi na bibi ni watoto wake na mtoto wa ndugu yake. Kama hivi.
Waliweza kuangamia. Na ni changamoto gani ambazo nyinyi mnapata hasa katika fuo za bahari ama baharini kama Kenya Red Cross?
Fuo za bahari, mimi kama mimi napata changamoto, sina usingizi, sipati usingizi mwanzo.
Kwa nini?
Kwa sababu tukio nyingi za hapa Lamu mimi ndo niko hapo. Hizo dead body wacha hapa paka Mpeke Kiunga, boda tu Somalia, huku Mpeketoni boda ya Witu na Tana River. Hizi anga zote ni zangu. Nikisikia mtu mwanzo amezama kwa bahari, mimi hakuna usingizi hapo. Naweza kukaa hapo kwa maji 3 days mpaka nikahakikisha nimempata, nikampeleka kwa community yao, family zao wakamshirikia.
Na ukisema kwamba wewe unaenda unawatafuta, unawatafuta vipi? Labda una dive ama kikosi kizima kinakuja?
Kuna time na dive. Kuna time na dive, kuna time si dive.
So wewe ni diver.
Yeah.
Ehe.
Kuna time hatu dive kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu nategemea na ile dipa ya maji. Kama mimi sina zile equipment za diving.
Ehe.
So nikiwa ni hapa tukio wanaeka tu anchor.
Oh, na kama maji yako hayako deep sana?
Deep sana naenda.
Okay. Aha. Na mbali na changamoto hizo, ni changamoto gani ambazo nyinyi mnazozipitia kwa hivi sasa?
Changamoto kama
Vifaa, mna vifaa vya kutosha?
vifaa sina.
So unafanyaje kazi yako kama una vifaa?
Niko tu na glasi.
Glass, ukisema glass ni nini? Miwani?
Hii glasi ya kuzamia
Aha, zile goggles.
za bahari na box yangu ya first aid ya hapa, equipment yangu ya hapa botini.
Aha.
Hivyo vifaa ambavyo viko hapo kwangu botini. Lakini kwa summer times hii pengine imekwenda pahali, sasa wabidi nichukue tu hizi za kawaida nitoroke na hizo. Na saa nyingine huko unapoenda hujui waenda kuokoa warudi ama waenda ubidi ukae. Unanipata sio? Hizo ndo changamoto. Unakaa usiku the whole night hapo napigwa na baridi na huku nikitafuta ikiwa ni dead body ama ni mtu wako hai.
Wewe unasikiaje ukisema kwamba unaenda kutafuta mwili wa mtu, umeacha familia katika fuo za bahari, wanalia wakisubiri uje at least uambie taarifa njema kwamba mtu wenyu yuko sawa.
Mi wasirudi.
Unahisi aje?
Ni nahisi raha nikiwa nimemaliza ile mission vizuri, nikiwa nimewapelekea dead body ama nimempata, nimewaita pale sehemu niko waje wanisaidie kumsindikiza kwa mchanga. Wanasikia raha sana ikiwa nimefanikiwa. Kama sijafanikiwa wasiondoke hiyo sehemu.
Na wewe mwenyewe nafsi yako huwa inakwambiaje ukiwa na familia imesikitika ama
Huwa ni huzunika tu kawaida kama wenzangu, lakini leo moyo kuogopa sina.
Umezoea kushika maiti, kubeba maiti?
Kabisa kabisa, wingi sana wanawake kwa wanaume. Wajua, na niko na experience nyingine kwamba mwanamke akiwa amezama kwa maji na mwanamume ni tofauti, kwa sababu wanasema kama mwanamke kuja ulimwenguni alikuja akiangalia juu hivi.
Kivipi? Wallahi. Ehe.
Hata kwa maji ikiwa amecapsize akija anageuka kifua ndo kiko juu.
Eh, na mwanamume?
Mwanamume anakuja kwa hivi hivi mgongo.
So kwa mbali unaweza jua ule ni mwili wa mwanamume kama amekupatia mgongo.
Naweza kuambia kwa sababu mgongo, nakwambia yule mwanamume anakuja kifua kiko juu, ndio.
Mwanamke wa kifua ndio kiko juu. Eh. Na ni kitu ambacho umejua wewe mwenyewe ama ni kitu ambavyo mmefunzwa?
Kwa sababu no, hiyo ni kitu ambayo nimeenda mara nyingi kuokoa, so ninajua kwa sababu nimeenda nikaona, na kila nikitoa mwanamke anakuja hivyo, na nikitoa mwanamume anakuja hivyo. Nikajaribu kuuliza wazee, wakasema ndivyo tunavyokuja ulimwenguni na ndivyo tunavyoondoka.
So ukipata mwili wa mwanamke kama unalewa leo baharini uko juu.
Kabisa. Na mtoto mdogo huwa hakai sana kwa maji. Mtoto mdogo anakwenda only 5 minutes akiwa amekunywa ile maji mingi huwa anakuja immediately. Lakini kama mimi na wewe tunakaa almost 24 hours chini ya maji.
Bila kutoka.
After 24 hours unakuja juu wewe mwenyewe kabisa.
We.
That's why mimi huwa napenda niweke anka yangu hapo, nikae kwa yule aliyoiona ile tukio. Kwa yule mwenye 24 hours mimi nitakaa hapo ya.
Oh, ukae kama masaa 24 uone kama mwili. Eh.
Siondoki. Utakuja juu nikuweke. Ikiwa nitashindwa hapo, lakini sio shindwi na hiyo shughuli.
Na wewe mwenyewe hauogopi kupitia vitu kama hivyo?
Mimi siogopi kabisa. Watu wengine wanashindwa hata kula, lakini mimi nikisha kumweka hapa kwa iboti yangu, jamaa wananitoroka wengine, wanaogopa ile harufu. Lakini mimi hata niko sawa.
Na ni kitu gani kinakupatia huo msukumo? Labda wewe mwenyewe maisha yako umeshaipitia kitu kama hicho, ukasema wacha nijitolee sasa na mimi nisaidie watu wengine. Maanake hakuna mtu aweza amka tu akasema mimi nitakuwa naanza kuokoa watu baharini.
Mimi siokoi tu baharini, naokoa mpaka juu huko.
Ehe.
Watu wakupigwa mapanga, wakupigwa na visu. Mimi wanaenda kusaidiana na polisi, tukibeba tukipeleka kwa mocha.
Lakini kitu gani ambacho kilikupatia wewe msukumo?
Kinampatia motivation kwamba napenda kusaidia watu wangu mimi.
Au na labda tukio wewe ambalo liliwahi kutokea?
Hapana.
Ehe.
Hapana. Mimi mwenyewe hiyo ni hobi yangu. Yeah, iko kwa blood yani. Kwa sababu hata hapa Lamu kwa sehemu yote sasa hii napigwa mimi direct simu. Mimi napeana information kwa Coast Guard, kwa Marine, naambia kuna tukio ABCD. Kwa sababu wale community wakipiga kwao wanaulizwa a lot of questions. So hakuna mtu anataka hiyo. Maybe akinipigia mimi namuuliza tu sehemu gani, nani ameona, ni mtu fulani yuko hapa, mimi naenda direct kwake. Ananionyesha bwana tukio ni hapa. Sasa hata nikienda na security ama polisi, huwa tunakaa pamoja, naambia tukaeni hapa hii sehemu.
Na ni tukio gani ambalo liliwahi tokea katika bahari ambalo wewe mpaka wa leo huwezi lisahau?
Ndio. Tukio gani? Ni yule jamaa alikuwa amemweka hapa kwa boti, tumbo lake lilipasuka. Unajua?
Ilikuwaje? Hebu tuelezee baada ya kumtafuta ukampata.
Nimemtafuta hiyo jamaa for 3 days.
Ehe.
Nilipompata sehemu ya huko chini Pate Island,
Alikuwa amezama ama?
haya alizama kwa hizi sailing dhow.
Ehe.
Hizi jahazi ambazo zinatumia matambara hizi.
Ehe.
Walikuwa wamebeba vitu kupeleka Pate Island, hizi majiwe stones kupeleka the other side.
Kwenda kujenga
Sasa katika kufika hapo barabarani wakajaribu baharini, upepo ulikuwa mwingi.
barabarani na baharini.
Wakazama.
Wakazama.
Walikuwa watu watatu. Sasa sisi tupopata formation, unajua huku kupata formation watu wanachelewa kupata, lakini wa mimi nimepata mbele kwa sababu wale wavuvi waliokuwa maeneo yale. Sasa mimi nikifika maeneo hapo nikatafuta for 3 days. Nikaja nikampata ako, yani ukimshika mkono unakuja mkono peke yake, joint zinaachana.
Aya.
Na huku community family zake wananipigia, please
Mwili wetu.
tuletee mwili wetu huku. Naambia ngozi, mkono, ngozi zote zinakuja.
Mkono ukitoa wachana na mfupa.
Mwanadamu ako na ngozi sisi mbili tatu, kwa sababu ukimshika hivi yani unafura mwili, kisha na huu unakuja zaidi hapa, kisha ukiushika hivi ngozi ya juu inakuja.
Aha. Aha. We.
Anakuwa mweupe kama mtu amemwagiwa maji ya moto vile.
Ehe.
Sasa ukimshika mkono mpaka umshike vizuri, mtie hivi, bebe mweke hapa.
Na ulimbeba peke yako?
Alikuwa na wenzangu, kabla wajua ukimtoa kwa maji hajapigwa na hewa huwa harufu hakuna. Ukisha kumweka hapa juu harufu inaku. Sasa wale wenzangu ni
Wakakukimbia.
sasa hali no, ilikuwa mvuke kwa sababu ya jua, ile tumbo likapasuka.
Ulivyomweka hapa hali ikawaje? Sasa utatushtua. Eh. Pwa.
Kama boli tu. And then sasa wale wadudu, na mimi nimekaa hapa, nikabidi nikae juu ya steering hapa juu ya kiti nianze kudrive hivi. Family huku anajaribu kuni sisi mlete tulete tulete.
Na wewe unawambia mwili wake si mzuri.
Nawaambia nikiwaletea huko itabidi mchukue sukari mweke kwa moto.
Sukari kwa moto. Ndio.
Hii sugar ipunguze ile harufu.
Ehe.
Na huyu jamaa pengine mumalize sukari ya kijiji mzima, haiwezi, harufu ni kali sana.
We.
Unajua mwanadamu ananuka vibaya.
Akioza. Eh.
Kama kuna samaki hapa, samaki anakula corals, anakula na nyasi. Matumbo yake ukiweka for one day pale tu night mpaka asubuhi, nyumba mzima itakuwa ina harufu.
Na.
Je, sisi tunakula kila kitu? Sisi tunaweka kila kitu tumboni. Sasa hiyo harufu yake ilikuwa mzito sana. Ndio mpaka leo mimi naiona hiyo harufu.
Wewe pole sana.
Na for 3 years hiyo harufu bado iko.
So mwili ukapelekea kwa familia.
Si haiwezekani.
Ukawaambia simleti.
Wao wakabidi waje kwa sehemu nyingine ya island, nikatafuta sehemu ambayo haiko kwa community nikamzika.
Naam, shukran sana. Na kuna kitu chochote ambacho ungependa Wakenya wakutizama? Wajua Kenya nzima sasa inakutizama kupitia runinga ya Citizen TV.
Ndio. Ndio.
Na kuna wale ambao hawajawahi Lamu, wameona Lamu leo kupitia runinga ya Citizen TV.
Ndio.
Ungependa kuambia nini?
Mimi napenda wakaribie Lamu, waje waenjoy, wasidharau kuvaa hizi life jacket.
Hizi.
Life jacket ni mzuri kwa sababu hizi zinapea signal na hizi zinakuokoa kwa maji. Na pia mtu akitaka kutrainiwa mambo ya kuogelea, mambo ya ukapteni wa boti, mimi wanatoa ofa kwa watoto kuliko wakae tu mitaani.
Okay. Na watu wasiogope bahari. Unajua kidogo umetushtua.
Na watu usiogope bahari, msiogope bahari, bahari iko safe kabisa, mtaenjoy.
Ehe.
Sasa na mtazamaji, alikuwa kapteni wetu siku ya leo, ameweza kutujuza mawili matatu tukiwa katika kisiwa cha Amu. Kama unavyosikia ni kwamba ni mwadhini, ni wakati wa sala kwa hivi sasa, ndiposa unasikia kila kitu kimetulia, lakini naamini baada ya muda usiokuwa mrefu hali itakuwa ni tofauti kama kulivyo kwa hivi sasa.
Swala.
Tutakujuza mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tafadhali.